Mpenzi mtazamaji, siku ya leo nitakwenda kukuonesha ni namna gani Israeli ilivyoanzishwa na kwa nini haiishi kupigana na majirani zake. Hii ikiwa ni TKTV kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo, tukipatikana jimboni Kivu ya Kusini. Mimi ni mtangazaji wako Dinamike Malembe wa TKTV, na karibu siku ya leo ukwende kusikiliza na kwenda kuona ni namna gani kuliwahi kuanzishwa vita vya Israeli na majirani. Zaidi na zaidi ya watu na mataifa mbalimbali duniani wameendelea kuchefukwa na ukatili unaofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Ufaransa, Uingereza na Kanada yamekuwa ni mataifa ya hivi karibuni kutangaza mpango wa kulitambua taifa la Palestina, ikiwa ni sehemu ya kuchoshwa na vitendo vya Israeli dhidi ya Wapalestina. Lakini kuelewa namna Israeli ilivyoanzishwa kunaweza kukusaidia kwa sehemu kuelewa kwa nini taifa hilo haliishi kuwafanyia Wapalestina vitendo vya kikatili na kwa nini ni ngumu kwa Waisraeli kuishi kwa amani na majirani zake. Maeneo matatu muhimu yanayofahamika leo hii kama Ukingo wa Magharibi, Israeli na Gaza, kwa pamoja yalijulikana kama Palestina na yalikuwa chini ya himaya ya Ottoman. Maswali ambayo watu wengi wanakwenda kujiuliza duniani: kwa nini Israeli na Palestina wanazozana? Kwa nini Israeli na Palestina zinapigania bonde la Jordan? Na ni kiasi gani Israeli iliundwa? Lakini himaya hii iliyokuwa ikitawala eneo kubwa la ukanda huo ilishindwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1914 1918 na Mwingereza akalichukua eneo hilo. Ushindi huu wa Uingereza ulitokana na msaada mkubwa wa viongozi kadha wa kadha wa Kiarabu wa eneo hilo waliokuwa wakitaka uhuru pia kutoka kwa himaya hiyo ya Ottoman. Uingereza iliwaahidi viongozi hawa kwamba wakiisaidia kushinda basi itawapa kutengeneza nchi ya umoja wa Kiarabu katika eneo hilo. Wakati huu idadi kubwa ya wakazi wa eneo hilo walikuwa Waarabu, ikifuatiwa na idadi mdogo ya Wayahudi na idadi nyingine ndogo zaidi ya watu wa asili nyingine mbalimbali. Mwaka 1917 Uingereza ikatoa tamko la kuanzisha taifa ya Wayahudi ndani ya ardhi hiyo ya Palestina, ambayo idadi kubwa ya wakazi walikuwa Waarabu. Tamko hili linajulikana kama Balfour Declaration. Moja ya sababu ya Uingereza kutaka kufanya hivi ilikuwa kutafuta uungwaji mkono wa Wayahudi katika maslahi yake na vita nyingine iliyotaka kupigana hapo Mashariki ya Kati. Uamuzi huu ulizua mgogoro mkubwa kati ya Wayahudi na Waarabu na Waarabu dhidi ya Uingereza. Kumbuka, japo Wayahudi walikuwa na uhusiano wa kihistoria na ardhi hii, Waarabu pia walikuwa wameikalia ardhi hiyo kwa karne nyingi. Pamoja na Uingereza kusisitiza kwamba haki za Waarabu waliokuwa wengi zitaheshimiwa, Waarabu waliendelea kupinga mpango huu wa kuanzisha taifa la Wayahudi ndani ya eneo hilo lililo na Waarabu wengi. Mgogoro huu ukazua vikundi vya wapiganaji wa Kiyahudi waliokuwa wakitetea tamko la Mwingereza kuanzisha taifa lao hapo Palestina, na vikundi vya wapiganaji vya Kiarabu vilivyokuwa vikipinga mpango huu wa Mwingereza kutengeneza taifa la Wayahudi ndani ya ardhi yao. Labda utakwenda kujiuliza ni namna gani mgogoro kati ya Waarabu na Wayahudi ulikwenda kuanzishwa. Kwa miaka mitatu hadi mwaka wa 1920, eneo hilo la Palestina likawa na mapigano makali sana kati ya Waarabu na Wayahudi, huku Waingereza wakiwa upande wa Wayahudi kuwasaidia kuwadhibiti Waarabu. Ndani ya miaka 20 baadaye pakatokea miminiko kubwa la wahamiaji wa Kiyahudi zaidi ya 100,000 wakiingia katika eneo hilo la Palestina kutoka pande zote za dunia. Ongezeko hili kubwa la wahamiaji lilisababishwa pia na mateso waliokuwa wakifanyiwa Wayahudi na wananazi huko Ulaya. Unaweza kusema kwamba Wayahudi waliokuwa wakiishi Ulaya kwa upande mmoja wakawa wanakimbia mateso ya wananazi, na kwa upande mwingine wakaja kuongeza nguvu ya kupigania fursa ya kuanzishwa kwa taifa lao hapo Palestina. Kufikia mwaka wa 1938, wakati vuguvugu la pili la vita ya pili ya dunia huko Ulaya lilikuwa limeanza pia, Uingereza ikaanza kutafuta kuungwa mkono na nchi za Kiarabu katika vita vyake huko Ulaya. Lakini hizi nchi za Kiarabu zilizokuwa zinapinga mpango wa Uingereza wa kuanzishwa kwa taifa la Wayahudi hapo Palestina. Ili kuzipendezesha nchi za Kiarabu, hasa Misri na Saudia iliyokuwa na mafuta mengi, Katikati ya mwaka 1939, Uingereza ikaweka katazo la kuingia zaidi kwa wahamiaji wa Kiyahudi huko Palestina. Katazo hili likawa kama ndiyo limewachochea zaidi Wayahudi kupigania kuanzishwa taifa hilo. Hapo Wayahudi hao waliokuwa wakiwaunga mkono Uingereza kuanzishwa taifa lao wakaungana na wengine wenye misimamo mikali kuanzisha harakati za kijeshi ili kumuondoa Mwingereza katika ardhi hiyo ya Palestina. Mauaji ya Wayahudi takriban milioni 6 huko Ulaya ikawachochea pia Wayahudi kuondoka Ulaya na kuja kupigania kuanzishwa kwa taifa lao kama walivyoahidiwa na Uingereza. Hadi kufikia mwaka 1947 tayari palikuwa na Wayahudi 6,030 katika ardhi ya Palestina. Wakati huu machafuko yalikuwa makubwa sana Palestina hadi Uingereza ikaongeza vikosi vya askari na wanajeshi wapatao 17,000 kutoka Uingereza. Kwa upande mmoja Wayahudi na Wapalestina wanapigana, kwa upande mwingine Wayahudi wanavishambulia vikosi vya Uingereza ili kuwafukuza. Kura ya kuigawanya Palestina. Baada ya machafuko hayo kuongezeka zaidi na Uingereza kushindwa kudhibiti, mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kuigawanya Palestina iwe na mataifa mawili, moja la Wayahudi na lingine la Wapalestina, na kuamua kwamba Jerusalem litakuwa jiji la kimataifa likitumiwa na mataifa yote haya mawili. Karibu nchi zote za Kiarabu ziliukataa mpango huu, zilihoji kwa nini Wayahudi wapewe ardhi kubwa au sawa na ya Waarabu wakati idadi yao ilikuwa ndogo. Uingereza ambaye ndiye mwanzilishi wa mgogoro wote huu ikakaa pembeni na ikupiga kura katika mpango huo Umoja wa Mataifa. Ilipofika tarehe 14 Mei mwaka 1948 ikaondoka Palestina na kuachia tatizo hilo la Umoja wa Mataifa. Lakini saa chache tu kabla ya Uingereza kuondoka, Wayahudi wakatangaza taifa lao na kuliita Israel. Mwaka uliofuata Umoja wa Mataifa ukalitambua taifa hili na huu ndio ukawa mwanzo wa taifa la Israel kama tunavyolifahamu kwa jina la siku ya leo hii. Vita vya siku 6 kati ya nchi za Kiarabu na Israeli. Mpenzi mtazamaji, vita vya siku 6 kati ya mataifa matano ya Kiarabu dhidi ya Israeli. Siku moja baada ya Israeli kujitangaza uhuru, ilishambuliwa na kuzungukwa na mataifa matano ya Kiarabu. Israeli wakaitambua hii kama ndio vita yao ya uhuru. Kufika mwaka 1949, Israeli ilikuwa tayari inadhibiti eneo kubwa la ardhi hiyo ya Palestina. Hii ndiyo vita iliyokuja kuchora ramani mpya ya eneo hilo la Palestina na kupatikana kwa vipande vinne muhimu vya eneo hilo. Makubaliano ya baada ya vita yakaipa Misri kushikilia ukanda wa Gaza, Jordan ishikilie ukingo wa magharibi na Jerusalemu mashariki, na Israeli ishikilie Jerusalemu ya magharibi. Kutokana na vita hii, takriban wa Palestina 7,050 walikimbia au walifurushwa kutoka kwenye nyumba zao katika ardhi iliyokuja kuwa Israel na wakaishia kuwa wakimbizi katika nchi zingine za Kiarabu. Tukio hilo linajulikana kwa Kiarabu kama Nakba, janga. Kwa upande mwingine, mamia ya maelfu ya Wayahudi waliondoka au walifukuzwa kutoka nchi zenye Waislamu wengi katika Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, na wengi wao walielekea Israeli, taifa jipya lililokuwa limezaliwa kwa nguvu. Tangu wakati huo, kwa upande mmoja, Wayahudi wameendelea kupigana kuongezeka kumiliki ardhi zaidi katika maeneo ambayo bado yanakaliwa na Wapalestina. Kwa upande mwingine, Waarabu wamekuwa wakipigania na wakipigana kuwadhibiti Wayahudi kutowapora zaidi maeneo yao, lakini pia kurudi katika ardhi ya mababu zao ambayo Israeli ilichukua kwa nguvu baada ya Uingereza kutambulisha wazo la kuanzishwa kwa taifa la Wayahudi katika ardhi ya Palestina. Mpenzi mtazamaji, ni hapa tu ufupi wa hadithi hii ambayo Israeli inakuwa kila mara na kuanzisha, au kwa nini Israeli inakuwa ikianzisha mapigano na jirani zake. Mimi ni Dinamike wa TKTV na hii ni Tukutane TV. Makala haya na kurasa hizi tulizikusanya kutoka magazeti mbalimbali ya vyombo vya habari, hususa ni BBC Swahili. Karibu kwa matangazo mengine ya siku nyingine.